Ndugu yangu wawili kama ni, unajua as we talk now hatujui nani aliwachukua.
Bob.
Kama walichukuliwa na wataingia Luzira prison, kwa sababu sasa unajua akiwa huko unapelekwa Central ya Kampala, alafu unaenda Luzira. Wakikaa hapo mwezi 2, wakikaa mwezi ngapi, wacha sita hii leo, alafu warudi Kenya, hata hutawaona hata kwa bunge la No, I'm very much on record. This is a platform for public education.
Uko sawa, uko sawa. Uko sawa.
So these experiments mnafanya hapa, hapana peleka Tanzania, hapana peleka kwa Kagame. Museveni kwanza. Mimi hata mimi naendanga Uganda. Mimi nikipata pesa kidogo hapa Friday, niko na 200,000 yangu.
Endelea, endelea. Acha endelea, endelea. Endelea. Endelea, endelea.
Nikichoka kwenda Mlolongo ama Machakos, napanda Kampala kocha. Asubuhi nitakuwa Kampala. Naingia Kampala, si mahali inaitwa Wandegeya. Wandegeya ni kama hapa Box. Karibu na University ya Kampala. Iko warembo wazuri wazuri wa Kampala. Mimi nakaa hapo. Bia ni bei rahisi hapo. 500 inakuja bia 5. 500.
Bibi ana watch.
Manager wa baa anawacha kazi yake anakuja na kuwa waiter yangu.
Bibi anamuona leo usiku.
Personal, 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 personal experience.
In 2 minutes. A or B, A or B.
Najivinjari hapo, najivinjari hapo. Wasichana wanne wanatembea mbele yangu, mmoja amekaa pamoja. Siendi huko siasa ama activist.
Mr. Speaker is out of order.
Okay? Pesa ikiwa karibu kuisha napanda Kampala kwa uchina.
Mr. Speaker, point of
Nikimaliza. Oh, no, vumilia ndugu, nikimaliza. Nikimaliza. Sikukuja hapa kufurahisha. Museveni wakikutana na President William Ruto. And this is very much for you with your agenda. Museveni, Kenya na Uganda wakikutana kwa meza. President wa Kenya na President wa Uganda. What they will be discussing minutes ya hiyo meeting. Hello, I want you to hear this.
Yes.
Minutes ya hiyo meeting. Minutes ya hiyo meeting. Minute 1. Ruto anasema vile tutasirikanisa railway ya Kenya na Uganda.
Uganda.
Museveni anaongea vile vitu yake itatoka Mombasa port mpaka
Uganda. Kampala.
Zamani ilikuwa hata tunaenda kulima huko vile mahindi itaingia. No, hiyo ni agenda 1 2 3.
Four.
Tourism. Hata kwa AOB hakuna human rights. Hakuna abduction. PS, huyu PS wetu anawadanganya. Museveni wakikutana na Ruto, hii watu wamepotea is not on the agenda. Umesikia hiyo?
It's not the agenda.
It's not on the agenda. America na hiyo si Kenya peke yake. America ikiendea Bin Laden huko Pakistan, hawakuwa wanapigia Musharraf ati tunakuja. Wanaenda huko wanamchukua wanapiga risasi. Kagame kama mnajificha hapa, Kagame akikuja hapa kuchukua waasi, kwa sababu hao ni waasi. Si Nairobi, anaendaga mpaka Belgium, mpaka Pretoria, South Africa. Una risasi, special operation. Museveni pia akikuja kuchukua vile alikuja kuchukua Besigye hapa, apigi Ruto simu. Apigi Ruto simu. Special operation. Special operation. Special operation. Special operation. Special operation.
Speaker, point of information.
Special operation.
Give us advice, advice. Point of information.
Nikimaliza special operation.
Point of information.
I will take your information. Wacha nimalize. So, nikimaliza. Najua hii ni uchungu kwenyu. Nikichunga hata kwa AOB, don't expect President Ruto and President Museveni to discuss and some activists disappeared in Kampala.
Haya, point of information.
Higher point, I will take that information.
Mr. Speaker.
I will take your information.
Mr. Speaker, point of information.
I will take that information.
Yes. Is the member on the floor in order to say that Gen Zs have not registered for votes, and yet Raila Odinga, he has voted for Raila 6 times. No, Kwani Raila ni baba yake?
I'm taking the
Kwani Raila ni baba yake? Wewe tulia. Wewe uko nyumbani ni baba yako. Mr. Speaker,
Raila ni kama mwanasiasa.
Okay, let me be a gentleman. Raila is a very serious agenda. Mr. Speaker, is the member of the floor in order to say.
Order! Order, order, order.
Kwani Raila ni baba yake? Na wako
Unajua nataka nitoke hapa. Let me take that information.
Order, order, order. Raila.
Nataka nitoke hapa.
Sijatusi Raila.
Nataka nichukue hiyo information nijibu alafu nitoke.
Sijatusi mtu. Mr. Speaker, my question is very simple.
Yes.
Is the member of the floor in order to say that Gen Zs have?